Msalabani aliumia, aliaibishwa, ili atuokoe dhambini. Alinipenda, alinifia, ameondoa dhambi zangu, alifufuka nipewe haki, yuaja tena Mwokozi wangu. Siku hiyo wakamlaza chini, kaburini alipumzika. Matumaini yetu wenye dhambi ni Mwokozi, kwake twaokoka. Alinipenda, alinifia, ameondoa dhambi zangu, alifufuka nipewe haki, yuaja tena Mwokozi wangu. Kaburi likashindwa kumshika, jiwe likatoka mlangoni. Alifufuka kwa kushinda kwake, naye yuko milele mbinguni. Alinipenda, alinifia, ameondoa na dhambi zangu, alifufuka nipewe haki, yuaja tena Mwokozi wangu. Siku moja atatujia tena, utukufu wake tutauona, atawaleta na wapenzi wetu, Mwokozi wangu tutaonana. Alinipenda, alinifia, ameondoa na dhambi zangu, alifufuka nipewe haki, yuaja tena Mwokozi wangu. Hapana rafiki kama Yesu. 155. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Hapana mpozi kama Yesu, yu pekee. Bwana asifiwe. Sio yupwe, yu pekee. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tuimbe kama ilivyoandikwa. Haijaandikwa yupweke, yupeke. Yupweke ni tenzi nyingine. Tunaelewana? Inayosema yupweke sio hii. Hii yupeke. Turudie tena. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Hapana mpozi kama Yesu, yu pekee, yu pekee.
Yesu.
Bwana asifiwe. Kama naisikia yu pweke, kama naisikia, tuone iliyoandikwa yu pweke kwa hebu tufungue tena namba 7. Namba 7 inasemaje? Namba 7. Tenzi namba 7 inasemaje? Ah, twende. Ni tabibu Wa karibu, tabibu wa ajabu, na rehema za daima ni dawa yake njema. Imbeni.
Imbeni malaika sifa za
Yesu Bwana.
Kweli limetukuka jina lake Yesu.
Mmeiona pweke ilipo? Nasema tumeiona pweke ilipo. Sasa mnaileta huko kwenye 50 150 iko namba 7. Ni wapendwa vipi? Hebu tuache huko, twende wimbo wetu ule 155. Sana shangaa tunaimba nasikia pweke. Acheni mambo yenu. Twende 155. Yu peke, sio yu pweke. Ni pweke limetukuka jina la Yesu, pweke. Huku sio hivyo, sio pweke, pekee. Bwana Yesu asifiwe. Haya, twende. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Hapana mwokozi kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Yesu, Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Yeye anaye sifa ni Yesu, yu pekee, yu pekee. Ndiye aliye mnyenyekevu, yu pekee, yu pekee. Yesu, Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Yesu pamoja nasi daima, yu pekee, yu pekee. Kwa usiku aleta salama, yu pekee, yu pekee. Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Kulinda Yesu mwaminifu, yu pekee, yu pekee. Atawakubali wahalifu, yu pekee, yu pekee. Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Alipelekwa awe Mwokozi, yu pekee, yu pekee. Anatutayarishia enzi, yu pekee, yu pekee. Yesu, Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee.
Mshukuru Bwana, tusikie neno la Mungu. Umetukuka Mungu wetu kwa matendo yako makuu ya ajabu. Wewe ni Baba uliyekaa mahali pa juu palipoinuka, milima yote iko chini. Baba, jina lako liko juu ya majina yote. Tunakubariki na kutukuza kwa matendo yako makuu ya ajabu. Utukufu ni wako na heshima ni yako. Asante Baba kwa matendo yako. Asante Baba kwa uwezo wako mkuu. Asante Mfalme kwa ajili ya majira haya. Asante kwa jioni ya leo Bwana. Tuko hapa Mungu, tusikie. Baba, tunapoendelea Mungu kusikia neno lako, utufunze na kutujenga mioyo, tukapone na kutoka katika uharibifu na uasi. Katika jina la Yesu tunakutukuza Mungu wetu. Baba, onekana katika ibada yetu. Mimi Bwana kushukuru kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Haya, tukae. Tulisikia neno la Mungu lenye kichwa kinachosema, je, mkono wa Bwana umepungua urefu wake? Swali. Je, mkono wa Bwana umepungua urefu wake? Ni swali. Ujumbe unakuja kwa njia ya swali. Tukaangalia Hesabu 11 mstari wa 21 mpaka 23. Kitabu cha Hesabu. Hesabu 11 mstari wa 21 mpaka 23. Biblia inasema hivi: Musa akasema, watu hawa ambao mimi ni kati yao ni watu 600,000 waendao kwa miguu, nawe umesema nitawapa nyama ili wale muda wa mwezi mzima. Je, makundi ya kondoo na ng'ombe yatachinjwa kwa ajili yao ili kuwatosha? Au samaki wote wa baharini watakusanywa pamoja kwa ajili yao ili kuwatosha? Ilikuwa ni swali la Musa anamuuliza Bwana, kwa sababu kuna manung'uniko walikuwa wanamnung'unikia, tuleta huku nyama, mbona hatuli, tunakula mkate tu. Yaani baada ya kujieleza wananung'unika. Sasa Bwana akamwambia Musa, hawa watu wanaonung'unika mimi nawasikia. Wewe nenda waambie kama tatizo lao ni nyama, watakula sio siku 10 wala 20, mwezi mzima watakula. Siongelei kunung'unika, naongelea mkono wa Bwana. Bwana sifiwe. Mstari wa 23, majibu ya swali ambalo Musa alikuwa ameuliza kwa Bwana. Bwana akamwambia Musa, je, mkono wa Bwana umepungua urefu wake? Na yeye anarudisha kwa njia ya swali. Bwana huyo. Sasa utaona kwamba neno langu litatimizwa kwako au sivyo. Yaani Bwana alikuwa anamjibu Musa kwa swali na kwa la kwake. Kwa unaponiuliza mambo ya nyama, ng'ombe atachinjwa wote, sio samaki wote, mkono wangu umepungua urefu, urefu wa kutenda. Bwana asifiwe. Kanisa hili la kwanza lilikuwa na shida, na hawa watu ndio wale waliopita bahari ya Shamu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Yaani bahari ya Shamu wanaiona kubwa, ila nyama yaani bahari ya Shamu ilikuwa kubwa, lakini walipofika kwenye nyama, bahari ya Shamu ikawa ndogo, nyama ikaanza kuwa kubwa. Sijui uliwahi kufika mahali hapo, sijawahi kufika mahali jaribu lako naona limepita wokovu, yaani unaona jaribu liko kule, wokovu kama hauonekani hivi. Hawa ndo walifika huko. Bahari ya Shamu silipasuka, si yuko aliyeipasua au alikuta imepasuka kama njia, si yuko aliyeipasua, wakapita pakavu. Walipovuka ilikuwaje? Eh? Nyimbo sema waliimba, walishangilia, Mungu, ukivuka kwenye jaribu nyimbo hiyo hii dunia likija lingine, nyimbo ile imesahauka, mesahau waliimba, wanaanza kunung'unika. Mungu tusaidie dunia hii, huu mwili una shida. Jaribu linaondoa mambo aliyofanya Mungu. Hilo jaribu gani? Kanisa, sio unanielewa? Hawa wenzetu walianza kuwa wananung'unika, yaani wamesahau kuwa kuna jaribu, kuna kitu kilikuwa kule nyuma kikubwa Mungu alifanya, hawakuunganisha. Musa na yeye alikuwa anamuuliza Mungu, na Mungu alikuwa anamuuliza, anamjibu kwa maswali kwamba je, mkono wangu umepungua urefu? Ukiwa unasoma maandiko kama hivi, ni rahisi sana kuona, ni jepesi kulisikia, lakini sio neno la kawaida. Saa inapofika, manake saa ya mtikisiko, ili aonekane aliyekuokoa wewe ni nani, na huwa hatokeagi kirahisi. Ukichanganya changanya ukaingiza njia zako unazozijua wewe, anakuacha uende hivyo hivyo. Lakini ukimtaka aonekane, ni lazima ataonekana. Bwana asifiwe. Lakini ukaanza kuingiza vitu vya kwako kana kwamba kama unajitegemea au unajipigania, kuna mambo atakuacha uende nayo hivyo hivyo. Ili neno Mungu alikuwa anataka kuonekana, alikuwa anataka kuonekana, lakini alikuwa anataka kuonekana kwa mtindo wa kutenda yeye mwenyewe. Lakini anawauliza Musa, ambayo ndio mwalimu wao wa kanisa la jangwani, wangu kupungua urefu kwa hicho mnachokihitaji, mkono wangu umepungua urefu, mnaona siwezi kutenda? Kuna hilo eneo ndiko anakufeli watu. Watu wengi wanafeli sana kwenye hilo eneo. Mungu anataka wewe umuone anao uwezo wa kutenda hilo unalolitaka, anataka aone kwako. Bwana asifiwe. Kabla yeye hajafanya, anapenda sana hilo. Na kati ya watu waliotendewa mambo mengi na Mungu, walimuona anao uwezo wa kutenda, ndipo na yeye alipokuja akafanya. Kwa hiyo anapenda umuone, na hiyo ndio imani yetu. Bwana asifiwe. Na hiyo ndio imani yetu kwamba tumuone Mungu wetu ana uwezo wa kututendea, yaani tumuone Mungu wetu mkono wake haujapungua urefu. Haijalishi tuko wapi, haijalishi mazingira gani, ila tuone mkono wake haujapungua urefu wa kutenda. Ndivyo Mungu anavyotaka. Lakini ukiona neno Kuja kama swali, pana shida, pana shida. Na shida kama hii inakuwa nzuri kwenye kukubali kwamba ni kweli nina shida, ila panakuwa na tatizo pale kusema ni mimi kweli? Unaanza kuingiza mashaka kana kwamba huna shida. Sasa Mungu angeliongelea kama pako shwari. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Ukiuona mkono wa Bwana ni mrefu, unaweza kutenda. Wapendwa, Mungu atakutumia vizuri sana, atatumika vizuri tu, kwa sababu mambo mengi Mungu anapenda atende yeye, lakini Mungu anapenda atende mahali ambapo yupo mtu anayemwamini, anayesema mkono wako ni mrefu, una uwezo wa kufika hata hapa. Mungu anapenda sana hayo, sana sana, na ndio maana hata yale ambayo hatuna uwezo nayo kuyatenda, Mungu anapenda tumuombe. Mungu anapenda tumuombe hata yale ambayo hatuna uwezo nayo, anapenda tumuombe. Kwa maana imeandikwa, ombeni lolote kwa jina langu. Unaomba ukiwa unaamini yule unayemuomba ana uwezo wa kukutendea. Bwana asifiwe. Hilo ni eneo la muhimu sana sana. Hebu tuangalie walikuwa wanaongea na nini na Mungu hapo hapo 11 mstari wa 16. Mungu alikuwa anaongea nini na wao mpaka 20 hapo hapo. Kisha Bwana akamwambia Musa, nikusanyie watu 70 miongoni mwa wazee wa Israeli ambao wewe wawajua kuwa ndio wazee wa watu hawa na maakida juu yao, ukawalete hata hema ya kukutania, wasimame huko pamoja nawe, nami nitashuka niseme nawe huko, nami nitatoa sehemu ya roho iliyo juu yako na kuiweka juu yao, nao watachukua mzigo wa watu hawa pamoja nawe, ili usichukue wewe peke yako. Kisha waambie watu hawa, jitakaseni nafsi zenu kabla ya kesho, nanyi mtakula nyama, kwa maana mmelia masikioni mwa Bwana mkisema, ni nani atakayetupa nyama tule? Maana huko Misri tulikuwa na uheri. Basi kwa sababu hiyo Bwana atawapa nyama, nanyi mtakula. Hamtakula siku moja wala siku mbili wala siku tatu wala siku 10 wala siku 20, lakini mtakula muda wa mwezi mzima, hata hapo nyama hiyo itakapotoka katika mianzi ya pua zenu, nanyi mtakinaye, kwa sababu mmemkataa Bwana aliye kati yenu na kulia mbele zake mkisema, tulitoka Misri kwa maana gani? Bwana asifiwe.
Umeona manung'uniko yao kwenye nyama, pakaonekana Misri pazuri kwa sababu ya nyama. Si umeelewa huu mpango? Yaani kwa sababu ya pito lako unalopita unalolihitaji, panaonekana duniani pazuri, yaani dhambini, ila kwa Mungu kubaya. Huo ni moyo una shida. Hawa ndivyo walivyokuwa wanaangalia, wanaona kule walikotoka utumwani kuzuri, lakini pale wanapokula mana iliyotoka mbinguni pabaya, kwa sababu hawali nyama, nyama tu tayari Mungu sio mzuri. Pengine nyama ya leo ni kodi ya nyumba au ni mahitaji yako binafsi yamegeuka kuwa nyama ya kule jangwani walikokuwa wananung'unika wenzetu. Wapendwa, hilo eneo ni baya. Kati ya vitu unavyotakiwa kuvikwepa ni hivyo. Kwepa manung'uniko, kwepa kujiongelesha ongelesha wewe mwenyewe moyoni mwako, oh kile, oh mbona hiki, oh mbona hivi, oh. Ni kitu kibaya sana. Ukiishaokoka, Bwana yuko kati yako, yupo. Usijichanganye changanye ovyo. Bwana yupo na anasikia mawazo ya moyo wako, maneno ambayo hayatoki huku na yasiyotoka yanakuwa ni mengi kuliko haya tunayoongea, kama kwa ufahamu. Lakini Bwana anayasikia na kuyaona yote, na hilo eneo ni hatari sana, ni hatari sana. Ona Bwana anachoongea, sema wamenikataa. Yale manung'uniko yalikuwa yanaonyesha hawa wenzetu walimkataa Bwana. Ndivyo ilivyo hata leo. Ndio maana unaona mtu kama habadiliki, haongezeki kiroho, yaani utu wa ndani. Kumbe kule ndani kuna kitu kinamfisha, kinamla, kuna kitu kinamtafuna. Maneno yake ya manung'uniko, anatafunwa, habadiliki, haongezeki. Ni kitu kibaya sana, na yale huwa yanaumiza. Lazima ufike mahali ukatae. Kataa hayo maneno mabaya. Yaani mwambie Yesu, sitaki haya, yanachosha. Huwezi kuona mlango wa kutoka akiwa amekujaa hayo, haiwezekani. Huwezi kumwona Bwana mzuri ukiwa na mambo hayo, utamwona Bwana mbaya tu kama hawa, kwa sababu Mungu aliyetuumba ni mmoja. Bwana asifiwe. Na ndiye aliyetuokoa kwa njia ya mwanao wa pekee. Anatujua kuliko tunavyojijua sisi kabisa. Yaani, ili uone kitu kizuri kwa Mungu ni lazima ubadilishe moyo, mawazo ya moyo wako, usiwaze mabaya mabaya. Kuna vitu utakuwa unavisikia hapa, hautaona vina maana. Yaani hata kwenye uwezo wako hutaona vina, yaani ni vizuri. Kwa nini? Kwa sababu ile picha ya ndani yako, yaani ule utu wa ndani yako hauneni vizuri mbele za Bwana, umejaa haya. Ukijaa haya yasiyofaa, Mungu hawezi kutukuzwa, hawezi kufurahiwa na wewe, haiwezekani. Unaona kitu alichokuwa anawaambia? Anawaambia, kisha Bwana akamwambia Musa, nikusanyieni watu, nikusanyie watu 70 miongoni mwa wazee wa Israeli, nami nitashuka niseme nao huko. Mstari wa 18, kisha waambie watu hawa, jitakaseni nafsi zenu kabla ya kesho. Jitakaseni. Zilikuwa na nini hizo nafsi? Utu wa ndani ulikuwa na nini? Haukuwa vizuri. Hatua inakuja, utu wa ndani, nafsi inapokuwa imetakasika ndio unapata kitu. Sasa hilo eneo la kuangalia sana, eneo la ndani ni la kuangalia sana, ni la muhimu, linanajisika kwa haraka, na moja ya maeneo makubwa yanayoleta unajisi ni maneno na mawazo yako ya ndani yako. Hawa waliharibika kupitia wao wenyewe, hakuna roho iliyotoka nje. Hatuoni kuna roho ilikuja ikaanza kuwavamia wakanajisika. Sio ndoto, ni wenyewe, tamaa zao wenyewe ndani. Ndio mstari wa 27, Bwana akamwambia Musa, je, mkono wangu umepungua urefu? Umepungua urefu hata nisitende hicho mnachokitaka? Kwa ajili ya nyama tu mnaona mkono wangu umepungua. Umeona mwanadamu alivyo? Unajua Mungu hatumpangii namna ya kufanya. Mungu anatupangia namna ya kufanya. Na niwaambie, kama Mungu angekuwa hatupitishi kwenye mambo magumu, hata hizi hatua tungekuwa hatunazo. Wangekuwa wanabebaga maaskofu tu, kila kitu maaskofu, kila kitu askofu. Yaani unawabebesha watu mahali ambako Mungu anatakiwa kutumie wewe usimame, unambebesha mwanadamu mwenzako. Si kweli. Ni huku ndani kunakuwa hakujakaa vizuri. Hawa walikuwa wanamnung'unikia Musa, ndio waliokuwa wanamuona wanamnung'unikia nani? Musa. Inakuwaje? Inakuwaje? Na Mungu alisikia manung'uniko yao. Soma ile 11 mstari wa kwanza, unasemaje? Kisha hao watu walikuwa kama wanung'unikao, wakinena maovu masikioni mwa Bwana. Bwana aliposikia hayo, hasira zake zikawaka, na moto wa Bwana ukawaka kati yao, ukateketeza kati ya mipaka ya mwisho wa mahali. Ndipo watu wakamlilia Musa, naye Musa akamwomba Bwana, na ule moto ukakoma. Jina la mahali hapo likaitwa Tabera, kwa sababu huo moto wa Bwana ukawaka Kati yao. Walikuwa watu wakifanya wananung'unika. Mstari wa 4 unasema, kisha mkutano wa wafuasi waliokuwa kati yao wakashikwa na tamaa, wana wa Israeli nao wakalia tena, wakasema, ni nani atakayetupa nyama tule? Twakumbuka samaki tuliokula huko Misri bure, na yale matango na matikiti na mboga na vitunguu na vitunguu saumu. Umeona walivyokuwa wanakumbuka na matikiti na matango, ambao wanasema nani atupa tule na nyama, umekumbuka na samaki. Umeona ilipokuwa shida, wananung'unika. Sasa wakiwa wanasema haya, manake yule waliokuwa naye walikuwa wanamuonyesha hana uwezo wa kuwatendea, ndio maana wananung'unika. Ni kama kule wanakopelekwa siko. Hicho ndio kitu kibaya sana, kwa sababu Mungu aliyekuwa amewatoa kule Misri kuwapeleka na alikuwa na wasia mazuri sana. Ndivyo tulivyo hata leo. Unaweza ukanung'unika kwa ajili ya mambo yako tu ya mwili tu, unanung'unika mambo ya mwili tu, ukawa mnung'unikaji kweli kweli. Jiangalie, sikubali mwili ukuingize kwenye manung'uniko. Siko Mungu alikokuitia. Mungu hajakuita unung'unike, hajakuitia huko. Twende kitabu cha Isaya 50 mstari wa 2 tuone. Isaya 50 mstari wa 2 tuone huko. Biblia inasema hivi: basi nilipokuja mbona hapakuwa na mtu? Nilipoita mbona hapakuwa na mtu aliyejibu? Je, mkono wangu ni mfupi hata nisiweze kukomboa? Au je, mimi sina nguvu za kuponya? Tazama, kwa kukemea kwangu nalikausha bahari, mito ya maji naifanya kuwa jangwa. Samaki wao wanuka kwa sababu hapana maji, nao wafa kwa kiu. Kwa kukemea kwake. Lakini nauliza, nilipokuja mbona hapakuwa na mtu? Yaani kwenye mapatano hapakuwa na mtu. Hapa naongea message mbili, lakini sisi tunaitaka ile message B inayosema, je, mkono wangu ni mfupi hata nisiweze kukomboa? Mkono ni mfupi, siwezi kukomboa. Kukomboa nini? Hilo ambao unalilalamikia kwamba wewe huna au unalihitaji, ndio anakuuliza, mkono wake umeuona mfupi, hauwezi kutenda? Au yeye hana nguvu za kufanya hilo unalolitaka? Hana. Ukiona hivyo yamefika, Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Ukiona hivyo tayari ameshafika kule. Malalamiko. Ukiona hivyo tayari kuna malalamiko ameshawasili kule kwenye kiti chake. Sasa ndo tunaulizwa, tumeona hawezi kufanya, tumeona hawezi kutenda. Sasa anatoa majibu, anasema tazama, kwa kukemea kwangu nalikausha bahari. Kwa kukemea bahari ikakauka. Ina maana anaonyesha uwezo alionao na nguvu alizonazo Bwana. Kwa kukemea kwake bahari ilikauka. Na kwenye mito anakausha, mito inakuwa jangwa, samaki wananuka, wanakufa kwa sababu hakuna maji. Yeye amekausha mito isiwe na maji, yeye Bwana kwa uweza wake. Unapokwenda sasa kutaka Mungu aonekane, anza na rehema. Mwambie Bwana unaweza. Hilo hilo linalokusumbua mwambie. Hawa tunaowasoma walishapita. Sasa hawa kama ulikuwa hujui tunaowasoma sio wale, ni hawa walioko sasa. Kanisa lile la jangwani halipo, liko kanisa linaloenda mbinguni, si ndio? Liko kanisa liko Iringa. Kwa hiyo hii ndio badala ya lile. Kwa kama walinung'unika, ina maana kuna manung'uniko huko ndani. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna manung'uniko, si unanung'unika nini? Sasa tunapoenda kumwambia, tumwambie vizuri, jiweke tu vizuri, lisije likapita neno hili linakuonyesha uwezo wa Mungu alionao, ukabaki na manung'uniko yako. Ndugu yangu, kuna hasara mbele yako. Nikwambiage tu mapema, kuna hasara, kuna hasara kubwa. Usikubali kukaa na hilo nung'uniko hilo wakati tayari imeshafika. Usikubali kaingia kwenye shida. 58, 59 mstari wa kwanza unasema hivi, hiyo Isaya: tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kukomboa, kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Mbili, lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone hata hataki kusikia. Yale manung'uniko yaliokuwa yananung'unika ndiyo yalikuwa yanaleta vita vya ajabu ndani ya mioyo yao. Lakini nitaka tusome huo wa kwanza, unasema tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, haukupunguka, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Mkono wake haujapungua wala sikio lake sio zito. Kama alisikia manung'uniko ya wale wenzetu, ina maana siku ya leo anasikia kwetu. Kama Alitenda wakati wa wenzetu, anaweza kutenda hata kwetu. Bwana asifiwe. Tunachokihitaji tutoke kwenye mwenendo wa kumuona Bwana hawezi kutenda lile, hawezi kufanya hili. Mathayo 15 mstari wa 32 hadi 38. Mathayo 15 32 hadi 38. Andiko la mwisho. Yesu akawaita wanafunzi wake akasema, nawahurumia mkutano, kwa kuwa yapata siku 3 wamekaa pamoja nami, wala hawana kitu cha kula tena. Kuaga wakifunga, sipendi wasife, wasije wakazimia njiani. Wanafunzi wake wakamwambia, tupate wapi mikate mingi hapa nyikani hata kushibisha mkutano mkubwa namna hii? Huenda kwenye manung'uniko yako kuna mambo mazito unajiuliza, nitasaidikaje? Nitapokeaje? Majibu yapo kwenye huo mstari unaofuata. Nasema hivi, Yesu akawaambia, mnayo mikate mingapi? Wakasema 7 na visamaki vichache. Sasa unajua hili swali la Yesu, mnayo mikate mingapi, maana yake ni kwenye hilo nunguniko lako lilo nalo, unayo imani kiasi gani? Hata kidogo hamna ya kumwambia Bwana, ni mimi nimenung'unika kweli Bwana, lile sasa kwa neno hili nisamehe, nataka nikuone unaweza sasa. Bwana Yesu asifiwe. Hahitaji Yesu imani si ya namna gani ya sijui kuhamisha milima, huko hana shida. Lile nunguniko lako lile, anataka uwe na imani kidogo. Bwana asifiwe. Manake hapa penye umati wa watu, ngoja nikusomea umati wa watu, mstari wa 35, akawaagiza makutano waketi chini, akaitwaa ile mikate 7 na vile visamaki, akashukuru, akavimega, akawapa wanafunzi wake, nao wanafunzi wakawapa makutano. Wakala wote wakashiba. Wakaokota masanzo ya vipande vya mikate makanda 7 yamejaa. Nao waliokula walikuwa wanaume 4,000 bila wanawake na watoto. Wanaume wangapi? 1,000. Wanawake na watoto hawakuhesabiwa. Mikate mingapi? 7. Jamani, si imeandikwa au mnasoma Biblia wapi? Biblia hii hapa. Mikate mingapi? Si ndio Biblia? Hili tukio hili la pili sio lile la kwanza. Na wanaume wa wangapi? Hamna tena, na yenyewe imefutika.
Si hapa jamani, Mathayo 37. Wakala wote wakashiba, wakaokota masazo, vipande vya mikate, makanda saba yamejaa. Mstari wa 36 unasema akaitwaa ile mikate saba. Mikate ilikuwa mingapi? Saba. Bwana Yesu asifiwe. Nao waliokula walikuwa wanaume 4,000. 30 na ngapi? 38. Wanaume wangapi? 4,000. Huu ni muujiza wa mara ngapi? Hey, usiwe mtu wa kukariri, soma Biblia. Bwana asifiwe. Soma Biblia. Sasa wale wanaume 4,000 na mikate saba vinafanana kweli? Wanawake na watoto hawakuhesabiwa. Mahali penye wanaume 4,000, wanawake wako wangapi? Inaweza kafika hata laki. Wanaume tu peke yake wako wangapi? 4,000. Haya, watoto, wanawake na watoto hawakuhesabiwa. Mahali penye wanaume 4,000, wanawake na watoto ni wa kutosha. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Sasa hao wote wakala wakashiba, wakaokota masanzo hayo, makanda saba, makanda za makanda, si ndio mavikapu, si marubanda gani? Kanisa, unanielewa? Bwana anaonyesha nini? Anaonyesha mkono wake ulivyokuwa na nguvu ya kutenda neno lolote. Chukua hiyo wewe unayenung'unika nung'unika ovyo, si unanung'unika kwa ajili ya nini? Chukua hii sasa, fanyia kazi kwenye manung'uniko yako, ingiza mule. Si unamnung'unikia mkeo, si mumeo, baba yako, si mjomba wako, si unamnung'unikia nani? Si unamnung'unikia mchungaji? Mimi hata sielewi. Chukua hii sasa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hata babangu askofu simnung'unikiaje? Si binadamu kama mimi. Kanisa, unanielewa? Hey, tusiwafanye watu kama ndio Bwana. Watu ni wanadamu tu kama sisi. Kuna mambo wewe umeokoka lakini unashindwa. Sasa sembuse na mwenzako jamani. Chukua, si unaona hawa walikuwa wanalalamika. Sasa hawa watu wote tutafanyaje? Tutawapaje chakula? Mbona wengi? Kanisa, unanielewa? Akasema leteni kwangu. Sasa hilo nunguniko peleka kwa Bwana. Kanisa, Bwana asifiwe. Mwambie fulani hawezi, fulani hawezi, na mchungaji wangu hawezi, nakuletea wewe Yesu. Kwa andiko hili kanisa, Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Fanya hivyo, atafanya, lakini kinachohitajika peleka moyo wa imani. Nenda na nunguniko lako, lakini mwambie Yesu, kwa maandiko haya na mafundisho haya nimebadilika. Nunguniko langu nalileta kama maombi, kama mimi muhitaji msaada. Sileti kama wale waliokuwa sina hata tunanilia nyama, yaani kama hawaoni mtu. Kanisa, sio unanielewa? Hey, wewe usiende hivyo, peleka sasa, kwa sababu umeshapewa ufahamu kwamba Yesu aliwalisha watu wanaume 4,000, wanawake na watoto hawakuhesabiwa, walikula wakashiba wakasaza. Manake mkono wake Bwana ni hodari, una nguvu, una uwezo wa kutenda. Bwana asifiwe. Sasa peleka hilo nunguniko lako, hilo hitaji, mpelekee Bwana. Sasa hivi ninavyoongea, sio mpelekee kesho nyumbani kwako. Tunasimama tunapeleka manunguniko yetu. Hey. Wengine wanajinungunikia, Bwana mimi sisi sijafanya hivi, mimi sielewi. Lakini wewe peleka nunguniko lako. Bwana asifiwe. Peleka, peleka, usibakishe. Sio ujumbe umekuja upeleke nunguniko lako, wewe unalificha lingine. Wewe Wewe peleka yote, hata lile la uvunguni lile na uchochoroni lile la hapana, lichukue tena kama hivi unaenda kukaa kule, mwingine anakaa kule, ujifiche kabisa kwenye kiti ndani. Baba, lile mikono hii hapa hii sijui. Bwana asifiwe. Peleka lile linalogusa. Bwana Yesu asifiwe. Alitenda, mkono wake sio mfupi, atafanya. Simama kwa miguu yako. Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe.
Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe.
Wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe.
Nenda peleka manung'uniko yako yote na ukabili mbele zako, peleka mbele za Bwana kama neno ulivyolisikia. Twende ya kanisa, ya nyumbani, ya watoto wako, peleka yote ya ndoa, peleka ya Tanzania, ya Iringa, peleka kila shida tupeleke. Amesema mkono wake haujapungua urefu. Twende mbele za Bwana wote, wa mama, wa baba, watoto na vijana, tumpelekee Bwana shida zetu zote. Baba, umelileta neno, umetuona, umetuona Bwana Mungu, tumepungua Baba, tumepungua. Mwaminifu, umetuona watu wako, tunanung'unika Baba, tunakunung'unikia wewe Mungu. Umetuona Bwana, ndio maana umelileta neno hili Baba. Tunawanung'unikia na watu wako, Mfalme tusamehe. Ni kweli manung'uniko ni dhambi. Tumekuwa watu tukinung'unika Baba, tunakutenda dhambi, hatuongezeki kwa sababu ya hayo. Yamesimama manung'uniko mbele zetu Bwana, naomba tusamehe Bwana, turehemu kwa damu yako Yesu. Naomba Baba tutakase kama ulivyoambia kanisa la wakati wa Musa, wajitakase uunge nao. Naomba na mimi la leo Bwana, na kuomba Mfalme Yesu nitakase. Bwana, tutakase watu wako, hayo yaliyopita yasiyofaa, hayo ambayo Mungu umetuona tu wadhaifu, tu wachafu, tu waovu, ni mioyo yetu Baba imejaa hila na uchafu, imejaa uzinzi na uongo na uharibifu. Ni mioyo inung'unikayo Baba mbele zako, na wewe umesikia Baba, naomba uturehemu, naomba uturehemu watu wako, turehemu Mfalme, turehemu kwa matendo yetu na maneno yetu ambayo umeyaona kwenye vibao vya mioyo yetu. Tumejaa manung'uniko yasiyofaa, tumejaa uchafu Bwana, hutaki hata kutuangalia, hutaki hata kutusikia Baba. Naomba rehema, naomba rehema Bwana, kwa ajili ya kanisa lako. Naomba rehema Bwana kwa ajili ya watu wako. Naomba rehema Mfalme Yesu Kristo kwa ajili ya kazi yako. Ninaomba rehema Mungu wangu, ninaomba rehema mwaminifu na wa kweli. Naomba rehema Bwana wa vita, Yesu mwaminifu wa kweli. Naomba rehema kwa kazi yako hii katika jina lako Yesu. Naomba rehema Bwana hodari wa vita, moribakositariabo yirapokoshatariabakoribosi karabakotorobositariabakori raposhitarabakotorobos ikamarapokosikiriaboriposi rapakotokosaka itaramakorimakosikitariabakoriboshitariabakori ramakotorobokositariabakoshi iramakotoromositariabo rimatoribos itariabakuri ramakoramos ripokoramas ritariamo ripokos itariamakori ribarobos rapoko repitirimos ritariamos rikoripakos rikatariamo rapositariabakori rapatorimasi riparokos rapokotar tariamarobo ripanturobositirikarapokoripo rapakotoropos ripokotatariawasaka. Ilemu Baba kazi yako, urehemu ulisi wako Bwana. Nakuita Bwana, nakuita Mwokozi, nakuita Bwana Mungu tazamaye moyo. Umetuona tunung'unikavyo, umesikia kati yetu manung'uniko, tukinung'unika juu yako, juu ya wanadamu wenzetu. Naomba rehema Baba, naomba rehema Baba, naomba rehema zako Mungu wa pekee, Mungu wa kweli. Ninaomba rehema katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninaomba rehema zako Mungu wa pekee na wa kweli, na Yesu Kristo aliyemtuma. Ninaomba rehema kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu, naomba rehema Bwana, utusamehe, utuoshe, utufungue, ututenge na maneno hayo tulionena mbele zako, na hayo manung'uniko yaliyosogea mbele zako. Turehemu Bwana, yaondoke mashitaka yetu Bwana, yaondoke Bwana Yesu, na kuomba rehema kwa maneno, kwa manung'uniko, kwa mawazo, kwa matendo Bwana, naomba rehema kwa jina lako Yesu, naomba rehema, naomba Bwana, naomba mashitaka yaondolewe hayo ya maneno hayo, hayo, hayo manung'uniko hayo, hayo yaachie kanisa, yaachie haya manung'uniko kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, manung'uniko kwa jina la Yesu, achilia kazi ya Bwana. Rama sita ya makori lama kotoromosike litaramakotaramasike litarabakotoroboshaka litaramakotoromoshaka likamakotoromoshatarabo litarabakotorobosike.
Litorobokotoromosaka itaramakotanaramasiki. Mkono wako sio mfupi Baba, mkono wako sio mfupi, unaweza, unaweza wa kutenda, unaweza Bwana, unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza kutenda, unaweza kutenda hata leo, unaweza Mungu, unaweza mwaminifu, Mungu wa pekee, unaweza, uliyetenda wakati wa kina Petro, wakati wa wanafunzi wako Baba Mungu wanahitaji chakula, mkono wako ndio uliotenda kwa wale wanaume 4,000, ulitenda wewe, na leo unaweza, na leo unaweza Baba, na leo unaweza Mfalme, Mungu wetu unaweza, na leo ni wewe tu Mungu unaweza hata hapa, ndiyo unaweza Bwana Mungu wetu, unaweza. Ni wewe peke yako ni jemedari wa vita, unaweza kutenda, unaweza kutenda. Yarabokotiribos itarabakoriabokos morikabos litorimandiri makorikos likorabokositariabakori litaramakoto litaramasiki liokorikos koriamanolibos itatariamo ramanolibos ikolimasi itaramakoli matoriamasikera olindarimos likanamokosi karamandokos nadoropopopos likariamakoshikananamos likamotorobosaka rapopopo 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 saka kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, yaanguke yasiyofaa, maneno na matendo yote yasiyofaa yaanguke katika jina la Yesu. Wewe ni Bwana, wewe ni Mungu, wewe ni msaada, wewe ni kimbilio. Umejaa neema, umejaa rehema, matendo yako ni makuu. Mungu wetu, matendo yako ni makuu. Tumetubu kunung'unika, tusimame. Karibu mchungaji mbele. Funika macho yako mama mchungaji anaposhukuru kwa ajili ya maneno yako uliyopeleka mbele za Bwana na toba yako juu ya manung'uniko. Funika macho mama anaposhukuru mbele za Bwana. Karibu.
Bwana Yesu, tunasema asante, tunakushukuru kwa sababu wewe ndio unaijua mioyo ya wanadamu siku zote. Bwana, hata kama hatutasema kwa vinywa vyetu, lakini mioyo yetu naitazama, kwa sababu neno lako ni hai. Oh, asante Bwana.
Tuseme nini? Tazama tunainalika sikilima tunalimosidilibakona masakala bakore kwalimosekele makona masaida olimosantala bakona maseke meketakala bakore olimasikilekendele hatakamalika olikitikilika katika makore olikeketekalakababobobozikilakamalika ilimindi hatikala masaka olisakindele hatakala makora masaida elimesheka malibo sante raikataka rikakakarakakarakareketekedeka rikikitikirikitikirikandarahandarika rimasharabosakam rimashaira hasari hosandara baba rimasharibosakilakimeneketariba irihimbiriamanikarabakore irihambahambonikabakorabasakam ori hari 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 kari katakarabakora masaida irikindiriakatakarakatadadabobobobobo oriabobobosakarabakore ikakatakakarakaborihandalabakore rikimbilihantikaramakore masaita bali itamba hamboli ketekebosi ikamba hamboli kekitakariba rimashanti karaikesante gemekenda karika. Ikiwa niliwaambia ya kwamba niko pamoja nanyi, ni ninyi tu kama kwa kadri mnavyoliamini neno langu, naamini yote yanawezekana, kwa sababu ndimi Bwana Mungu wako niwezaye kuyatenda mambo yote na kuyageuza yote yaliyo magumu na kuwapa katika wepesi, isipokuwa ni imani yako mwenyewe na kusadiki ya kwamba nili pamoja nawe na ninaweza kufanya mambo makubwa na magumu usiyoyajua wewe kama mwanadamu. Kikubwa kuwa mtu mwenye kusikia na kuamini tu. Amen.
Fungua kinywa chako, mshukuru Bwana. Shukuru Mungu kwa kinywa chako. Tunakubariki kwa pendo lako. Wewe ndiye Baba unayetupenda. Asante Mungu kwa neno lako. Asante kwa maongozo yako. Tuko tayari Baba kuendelea kusimama katika imani yako na kulikiri jina lako Yesu na neno lako kama unavyosema nasi. Mungu utuvushaye katika mambo yote magumu na makubwa tusiyoweza. Baba, nakushukuru kwa ibada hii ya jioni ya leo, Mungu kwa kusema na sisi na kutupa mwaliko huu, na kwa yote unaendelea Baba kututumia kama vyombo. Mungu endelea kututumia kama upendavyo kupitia jina la Yesu uliye Bwana Mwokozi wetu. Kutoka tualike na kila mmoja kwa jina la Yesu, amen. Basi tuendelee na amani ya Mungu wetu.